Nalitaka faili uliloniletea. Nataka kukagua sign ya Ronald.
Lile lile bosi.
Ndio lile lile.
Kaka, aise una balaa.
Niambie Lewis. Balaa?
Yaani una balaa zito.
Balaa la nini?
Hem, tulia. Naomi kaja ofisini.
Naomi amekuja kufanya nini?
Nilikuwa pale kwa sekretari. Yaani huwezi amini ameniangalia kama hanijui. Naona tu anamuulizia John yupo, akamjibu John yupo.
Kwa hiyo yuko pale kwa sekretari.
Wapi yupo? Ameshaingia ofisini kwa bosi.
Kwa bosi? Anataka kumwambia nini bosi?
Hilo sasa mimi sijui.
Boss, kama ni ile faili ambalo alileta Rita, ni hilo hapo hilo.
Na. Okay.
Hilo hapo lenyewe.
Hilo hapo. Si ndio hili? Sasa faili ndio hili, na kwamba na signature hii hapo ya kwako.
Habari yako boss. Mimi naitwa Naomi.
Habari nzuri, karibu sana Naomi.
Asante. Nimekuja hapa kwa nia njema kabisa boss.
Karibu.
Nafahamu hapa mna mfanyakazi ambaye anaitwa John Kambi, right?
Ndiyo tunaye.
Niliwahi kuwa na mahusiano naye, tukawa karibu na tukashia mambo mengi sana, mpaka pale ambapo alipodhihirisha utapeli wake ndio kawa mwisho wetu.
Pole sana.
Boss, nimekuja hapa kukutahadharisha juu ya huyu mtu.
Boss,
Na.
ili faili alileta Rita na mimi alipoleta sijalikagua. Leo ndo nilikuwa na mpango nilikague. Na ukitazama vizuri mzee, hii mimi sio saini yangu. Mimi si saini hivi. Sijasaini mimi. Na kukuthibitishia hilo baba, naomba niletee document hiyo hapo.
Haya, lete, lete.
Adrian, naomba hiyo document hiyo. Hapana, sio hiyo. Sio document hiyo. Sio document hiyo. Sio document hiyo.
Hivi wewe umekuwa kiziwi? Sikiliza unachoambiwa.
Document hiyo hapo juu, hiyo hapo juu. Hiyo hapo juu, hiyo hiyo. Boss. Itazame hii saini yangu mimi na hiyo saini.
Nitashukuru sana kwa taarifa utakazonipatia.
Katika mahusiano yetu tulishia mambo mengi sana mimi na yeye, na aliniambia vitu vingi sana kuhusiana na yeye mwenyewe, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba jina lake halisi haitwi John Kambi. Jina lake anaitwa Pius Dona. Hili la John Kambi aliiba kwa mtu kwa sababu anatumia cheti cha mtu, na hata elimu yake ni form 4 failure kabisa.
Ambacho anafanyia kazi hapa hajakisomea chuoni. Ameungaunga tu huko mtaani kiuniuni basi. Yaani kifupi bosi, huyu mtu ni muongo na ni tapeli mkubwa.
Sasa imekuwaje ukaforge signature ya mwenzako? Adrian,
Mimi nakushauri tu uanze kumchunguza huyo mtu na utagundua kwamba hana sifa hata moja ya kufanya kazi hapa.
Nashukuru sana kwa taarifa Naomi, na nitazifanyia kazi.
Huyu mtu atawakosti sana huko mbele boss.
Nimekuelewa.
Sawa. Nashukuru.
matundu gani unafanya? Signature ziko tofauti. Hii ndio ulioforge wewe. Ya Ronald ni hii hapa. Sitaki upuuzi katika ofisi yangu. Nilikuamini nikadhani kwamba uliokuwa nasema ni kweli, kumbe umekuja kuchafua tu ofisi ya watu. Hivi ni mara ngapi nimekupa maonyo wewe na unarudia yale yale madudu yale yale? Leo umenisumbua sana, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, kumbe ndio mambo yako yalikuwa haya. Kuanzia sasa sio mfanyakazi wa kampuni yangu tena.
Hapana bosi, samehe.
Na ukitoka hapa ukapitie pale kwa secretary barua yako ya kufukuzwa kazi. Siwezi nikakaa na watu wa namna hii. Ah, toka! Toka! Bon. Nenda kwenye kiti chako.
Asante.
Hey. John. Yaani natamani sana nikuharibie kila kitu ambacho naweza kuharibia katika maisha yako John. Na kuchukia kupita kiasi.
Naomi, ina maana kwamba yale mambo yote ambayo tulikuwa tunayazungumza mimi na wewe na ukaniahidi kwamba hutomwambia mtu yoyote yule hata kitokee kitu gani, ndio umetoka kumweleza bosi wangu?
Yaani sijaacha hata neno moja. Nataka tu nikwambie kwamba kila fursa ambayo nitakayokutana nayo ya kukuharibia katika maisha yako, basi sitailazia damu, nakwambia. Nataka tu ufahamu kwamba una adui wa kudumu John.
Kwa hiyo Naomi, umeamua nifukuzwe kazi. Naomi, nachokiona ni kama umetumia nguvu kubwa sana. Yaani ni kama umetumia rungu kubwa kumuua mbu mdogo sana. Why?
Lakini usisahau na vitendo ambavyo umenifanyia John. Pima vyote kwa pamoja, utaelewa.
Sasa unacheka nini?
Ngoja mimi nicheke. Mbona unacheka tuelewi? Wewe, hebu tuambie bwana nini?
Kwanza nyinyi leo mlikuwa wapi?
Ah, tulitoka kidogo, tulikuwa Mwenge hapo, bosi alitutuma.
Yaani leo nina ubuyu
kwa moto.
Ah, tupe.
Leo mmekosa mengi.
Yapi?
Adriani kafukuzwa kazi.
We. Adriani kafukuzwa? Yule mzee si alikuwa anamfanya kama mwanae wa kumzaa yule.
Yule mzee anataka masiara. Hivi mnamjua mjui?
Wewe una masiara wewe kweli?
Yaani mimi leo nina furaha. Kwanza mimi nimesikia raha, maana nilikuwa sina amani. Nikikaa pale akipita tu mimi.
Wewe tena.
Sema wewe alipokuwa anavimba kidogo ukimwangalia hili linatuna.
Wewe, hem twende bwana wewe. Twende.
Ila mimi nimefurahi.
Wewe wewe. Zamu yako.
Na bado nachunguza ubuyu mwingine.
Nenda bwana wewe.
Keti. John.
Naam bosi.
Wewe una matatizo gani?
Matatizo gani bosi wangu?
Swali zuri sana umeniuliza. Mara ya kwanza yamekuja matatizo hapa. Kisa ni mwanamke. Na sasa mara nyingine, mara ya pili sasa yanakuja tena matatizo mengine kisa mwanamke. Tatizo ni nini hasa?
Samahani bosi, kwani kumetokea nini?
Yule mwanamke aliyetoka hapa ofisini kwangu unamfahamu?
Namfahamu bosi.
Sababu gani iliyopelekea umwambie kwamba wewe una vyeti feki?
Ni
Bosi. Vipi?
Nipo sawa. Nipo sawa.
Au umefiwa bosi?
Nyesi mmekuja kula, endeleeni kula. Nyesi mmekuja kujisaidia, endeleeni kujisaidia.
Ni mwanamke ambaye nilikuwa na mahusiano naye bosi. Sasa kuna wakati nilikuwa najaribu kuangalia ni mwanamke wa aina gani katika maisha yangu maybe, na nilifanya hivyo katika lengo tu la kumpima, kuangalia uwezo wake wa kutunza siri zangu, na atakuwa ni mtu wa namna gani Atapokuwa anaishi na mimi, pale atapokuwa anafahamu mambo yangu nyeti. Lakini ndo kama hivyo, kama amekuambia basi si mtu sahihi.
Hebu imagine kwamba mimi ningekuwa kama sikujui wewe na nikaambiwa kwamba una vyeti feki nikaamini. Mpaka muda huu si tayari ungekuwa umeshaingia matatizoni. John, unapaswa kujitafakari sana. Jirekebishe huu mwenendo wako.
Sawa bosi, nimekuelewa na ninashukuru sana kwa ushauri wako na nitaufanyia kazi bosi.
Nimekushauri kama mtu mzima. Nenda kaendelea na majukumu yako.
Sasa unacheka nini mwanangu?
Yaani wewe mwanaume ni wahovyo. Sijawahi kuona mwanaume wahovyo kama wewe. Wewe wakwenda kufundishwa pombe na Doreen. Doreen!
Hivi wewe ni nani alishawahi kukupigia kelele kuhusiana na huyo mwanaume wanaume unayetembea naye? Na kila siku Naomi anatuma message. Anasema wewe si mwanamke ambaye unaifaa kukaa kwenye ndoa. Hivi wewe unafikiri mimi najisikiaje labda?
Yeye anafaa. Nisikize nikwambie, hili jambo tulishaliongelea na nikajielezea sana na sitorudia kamwe kujielezea tena.
Yaani wewe mwanamke wewe. Yaani wewe umenitia aibu wewe. Umenitia aibu wewe. Anyway, nikushukuru tu kwa jinsi ambavyo ulivyoniongelea vizuri kwa Mr. Andrew. Kwa sababu nilijua kabisa kwamba utanichoma.
Nyamaza wewe, sina haja ya shukurani zako. Na ni Mungu tu, yani wewe nilishapanga kukuchoma.
Basi sawa. Basi ashukuriwe Mungu.
Kwa hiyo wewe na Doreen sasa hivi mapenzi shata shata. Eh? Serious relationship.
Hebu ondoa ujinga wako hapa wewe. Nani kakuongelesha kuhusiana na mwanaume wake Naomi hapa? Hebu toka nenda kaendelee na kazi huko.
Okay.
Do, jamani, pole sana Alice.
Asanteni sana jamani. Mashamim, mmenisaidia sana sana tangu hospitali, operation mpaka leo tumerudi nyumbani. Kusema ukweli, Mungu tu ndo atawalipa.
Mimi niseme usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja.
Asanteni sana.
Basi haya, ikitokea una shida yoyote tutawasiliana, tuko pamoja.
Hamna shida, na nyie karibuni sana.
Basi tuache mpumzike.
Sawa.
Ronald, laiti ungelijua kinachoendelea kati yangu mimi na Naomi, ungejiona ni mwanaume mpumbavu sana. Lakini mimi naamini ipo siku ukweli utajulikana. Lakini sijui. Narudia tena, sijui Ronald kama nitaweza kukusamehe kwa haya unayonifanyia.